Nayopitia ni ndoto au yamekukusudia? Mikasa mikosi unaona sio bure, umeanza kufikiri umefanywa
Yaani mtu akipotea kidogo tu ushirikina, akipotea tu ushirikina. Wewe unamjua mshirikina?
Wanakuogopa kisa wewe uchawi wako eh? Sasa nikwambie mimi kama mimi sikuogopi na wewe uchawi wako.
Yaani mimi hapo unaniona hapo? Ana ujinga wote na unichezea mimi. Sijui unasema sijui maepe maepele, maepe au viepe.
Hivi wewe uchawi unaujua wewe? Ushawahi kuona uchawi siku moja wewe?
Mimi ndo naenda mbeleni. Kwa hiyo swala la familia yangu wewe niachie tu mimi mwenyewe. Sawa baby, lakini utakubali?
Ya, kweli nitakubali.
Kweli?
Eh, kweli. Okay, sawa, kama swala itakuwa fresh, ndio itakuwa kwa ujanja.
Kweli?
Eh, kweli.
Basi nitafurahi. Vipi, na utafurahi jamani?
Nitafurahi.
Kweli? Basi sawa.
Huyu ndo Omar.
Sheikh Omar, karibu sana nyumbani. Jamani, kwanza niseme shukrani kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, leo tumekutanika hapa. Bila shaka Sheikh Hassan nadhani leo umefika na mkwe wangu tarajiwa, eh?
Sawa kabisa.
Basi niseme shukrani sana na niseme karibuni sana. Ondoeni shaka hapa kwenu mmefika.
Mke wangu,
Naam.
napenda nikuulize kitu.
Ondoa shaka mama, niambie.
Nataka nikuulize hivi, samahani lakini nikukwaze. Huyu binti yangu Sofia, umetafuta wewe mwenyewe ukaridhika au umetafutiwa na mtu?
Asante mama kwa swali hili, lakini kifupi ningependa nikwambie tu kwamba
Natamani uwe epo langu mimi, hey mami, mahabuba, natamani nikugande gande mwilini, ujue hani kama ruba, natamani uwe epo langu mimi, hey mami.
Mimi Sofia nimemtafuta mwenyewe kwa akili zangu timamu na kwa utashi wangu. Kwa hiyo nimeridhia kumuoa mwanao Sofia.
Sawa mkwe, nimekuelewa na nimekuelewa vizuri sana, lakini Sofia, Sikiliza baba Sofi, mimi nina kitu nataka nimwambie.
Lakini nini?
Sasa unataka kunikata tu.
Haya, endelea, endelea.
Mwanangu tabia yake sio nzuri, tabia yake sio nzuri. Kama umeridhika na tabia yake, tatizo halipo, ila nataka tu nikuulize hivi, wewe ni mzaliwa wa hapa hapa?
Ndiyo mama.
Kama ni mzaliwa wa hapa hapa, unamfahamu sana mwanangu tabia yake. Kwa hiyo kama umeridhika na tabia yake, mimi tatizo halipo, nimekubali na ninazidi kusema kwamba karibu.
Napenda niwaambie wazazi wangu kwa hiki ambacho nikijui. Mimi Sofia ninamjua fika kabisa tabia zake, na ndio maana mimi leo nimeamua nimuoe, na si kumjua tabia zake, pia na jina geni ambayo ninalotamba hapa mtaani kwa jina la Mkata Umeme.
Mkata Umeme?
Mama, huyu hapa ndo mkweo nilokuambia kwamba nitamleta.
Mwanangu.
Abe mama.
Mkwe wangu wewe ndo huyo?
Ndiyo mama. Nyinyi sasa mnamwangalia hivyo shemeji yenu?
Mama, shakwambia mwanao anadharau. Unaona haya mambo anatuletea haya? Mtu gani huyu? Wewe muona alivyo huyu? Ana hadhi ya kuwa na dada yangu huyu? Ana hadhi ya kuwa kwenye mji huu? Mama, mwangalie mwenyewe. Hawa si ndio wale watu tunakuta barabarani hao wanakuta makopo, si ndio? Vitu gani vanatuletea dada yetu hapa nyumbani?
Mama, waambie wanao mimi ndo nilompenda, awe anaokota makopo awe anauza siso.
Sawa mama. Kwa hiyo ninachoomba mimi waniache tu na mpenzi wangu. Wasinifatefate.
Sio tusikufatefate. Huyo kidogo ana kazi gani huyo? Eh? Wewe dangu unakoma wapi wewe?
Wanangu, dada yenu sasa imebadilika. Huyo sio kidogo, huyo ni shemeji yenu. Dada yenu anataka tumpe ridhaa. Mkubali tu mmuozeshe. Maisha mengine yaendelee.
Mama sikiliza. Wewe ndio unayemdekeza huyu mtoto. Sisi tukiwa kama makaka hatuna ridhaa na hiyo ndoa. Hatuwezi kuchukua chakula kuchanganya na kinyesi, haiwezekani tu.
Ndio mama. Kwa hiyo mpaka nafika kuamua kuandika barua na kuleta hapa nyumbani, kinachonimalizia kumuoa au mke wangu. Ni hilo tu wazazi wangu.
Mwanangu, kumbe hata jina hilo wewe unalifahamu vizuri sana mtaani hapa.
Naam baba. Nalijua mzee wangu.
Basi sisi hili ndilo ambalo tulikuwa tuna mashaka nalo sana sana. Ndio nikamtuma kijana mshenga wako ili uje tuzungumze kwamba huyu mtu mwenye binti unamhitaji kuna moja mbili tatu. Kwa kweli unalifahamu na umeridhika, basi niseme tu kwamba karibu sana, kwa sababu tuko na mashaka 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 mno, usije tukafedheheka njiani. Kwa kuwa umelifahamu mpaka jina hilo, unamuelewa Matano na Makoko na umeridhika, nisema asante sana. Pia nasema karibu sana.
Asante mzee wangu.
Inshallah kwa hali hiyo basi majibu yako utayapata.
Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa. Basi kupitia hilo mimi nitasoma majibu yangu kwa mtendaji. Sawa baba. Basi nashukuru kwa kupokea taarifa.
Kaka, usilipize makosa kwa kosa. Sawa eh? Mie sio Salima yule ulikuwa unanijua kipindi hicho. Nimebadilika.
Kwa mwamu, nimekuja hapa nikiwa na akili zangu timamu, tena najielewa, na nimekuja hapa kwa ridhaa yenu, nimekuja kuomba ridhaa yenu, lengo ni muoe dada yenu. Sijakuja kwa kuwauzana, huku pia tumiana maneno, unanisoma vizuri. Nimekuja kwa staarabu, nataka ridhaa yenu nimchukue dada yenu. Kifupi nataka kuoa.
Unaona sasa mama ile dharau anazileta? Eti anasema mchukue dada yangu. Yaani ameona ni bidhaa gengeni, yani akuchukua tu. Mtu mwenyewe huyu. Tambua huyu ni mwanamke afu binti, afu ni mzuri pia. Kama unamtaka dada yetu sisi, labda ubadilike. Yaani ubadilike, yaani uanze kwanza kuvaa vizuri, kupendeza nini. Kidogo tunaanza kufikiria. Sio kwa muonekano huo unakuja ukweni. Mambo gani ya ajabu haya? Hebu mama fikiria. Baba mtu awe hivi, huyo mjomba wangu naye atakuwaje? Sio atatembea na vichupi barabarani tu. Mtazame huyu unayemwita mkweo alivyovaa. Mimi mama sipo ridhaa ndoa hii kabisa. Sipo ridhaa ndoa hii.
Mama, mtu anaona bwana tukiongea. Mtu akashasema sasa atabadilika na anataka anioe afunge ndoa ya kihalali. Kwa nini anang'ang'ania tu wao watatu? Wewe ndo unaolewa.
Oa bi mkubwa. Mwamu. Mnanisoma vizuri. Mimi nimekuja hapa nataka nielewe jambo moja na kifupi nataka huyo mwanamke hapa. Huyo mwanamke nampata au simpate, nielewe moja hapa.
Wewe! Mkuu anakusubiri huko.
Mkuu, asameheni mtu hapa, adhabu iko pale pale. Kishamsamehe huyu atajenga mazoea.
Mkuu, umeona kazi yangu hiyo niloifanya? Au hujafurahia na kazi yangu?
Wewe kimya! Chukua embe lipachike pale.
Najiuliza nayopitia ni ndoto au yamekukusudia? Mikasa mikosi unaona sio bure, unaanza kufikiri umefanywa msukure.
Wewe vipi? Mbona unairejea saa hizi asubuhi tena ukiwa huko mbio mbio namna hiyo na hema kama umefumaniwa?
Jamani, samani kuuliza sio ujinga. Hivi ndio salamu gani hii mnaosalimiana? Maana nimetembea mikoa yote sijaona salamu hii.
We, usinifundishe kazi.
Oi. Yaani kama nampata mniozeshe, kama simpati niondoke. Na siwezi kuondoka mikono mitupu, huyu chura anaondoka naye.
Unasikia kinyanya mpupule?
Hapa uondoki na mtu. Tambua. Huyu sio kuku, huyu mtu. Labda uondoke na kinyanya mpupule.
Oa mama. Nataka nielewe jambo hili moja, uniambie. Upo na familia yako au upo na mimi? Kama na upo na mimi, tunaondoka sasa hivi hapa. Kama upo na familia yako na kuacha hapa hapa. Tunanisoma vizuri. Jambo hili moja hapo nataka unipe. Oa. Oa, nielekeze jambo moja, sichelewe kukichafua hapa. Unaondoka na mimi unabaki na familia yako hii. Ambayo muda wote ananisemanga semanga mara sijui nani sijui kinkatela mambo kibao naongea hapa. Nimekausha tu hapa nipo ukweni. Na mheshimu bi mkubwa. Hapo mwisho wa picha mnaweza mkanzala hata bi mkubwa mwenyewe. Mwenyewe akili yangu nazijua mwenyewe. Tunanisoma vizuri. Nipe jibu moja, tunaondoka unabaki.
Mama lakini
Oa. Umeshindwa kuongea na familia yako au vipi? Sasa hapa nilipokuja tunaondoka. Nachukua maamuzi mimi mwenyewe sasa. Kwa babake. Ondoka.
Mama!
Asalamu alaykum kijana.
Wa alaykum salam. Kaifa?
Naam. Kijana wangu, napenda kukusii nafsi yako pamoja na nafsi yangu. Huu muda ni muda wa kuswali. Na wasiwasi kama wewe ni kijana wa Kiislamu. Kama nivyo basi tukaswali, huu muda sasa wa swala.
Mzee wangu je, unazingua. Yaani mimi unaniamsha sasa niende nikaswali. Wakati Mwenyezi Mungu mwenyewe katika kitabu chake tukufu amesema fawailul lil musallina, yani adhabu kali itafikia kwa wale wanaoswali. Alladhina hum, ambao answalatihim, swala zao sauna, wanaswali wapate kuonekana, wanaswali Ramadhani mpaka Ramadhani, wanaswali sikukuu mpaka sikukuu. Sasa mzee wangu unanishauri mimi nikaswali, yani mimi adhabu ya Mwenyezi Mungu aliyesema kabisa Mwenyezi Mungu jua ongopi. Ueleweshe wangu. Unanishauri nini mzee? Kuna vile unishauri ila sio swala mzee. Wewe umenielewa mzee wangu wewe? Nakuuliza umenielewa?
Kumbuka hapa sio kwenu tu. Oa. Unielewa?
Tulia hapo muweke.
Oa mama, tulia, tulia, bwana. Oa, oa.
Tulia.
Kaeni chini kwanza.
Mama tunataka wewe. Kaa kuna wewe.
Sikilizeni wanangu, niwaambieni. Dada yenu sasa kashakuwa. Na kama amekuwa ana chaguo lake alilolizia mwenyewe. Kama amemchagua mchumba wake basi muozesheni tu.
Asante mama.
Sasa mama, hayo maamuzi uliyoyatoa mimi nisihusishwe kwa chochote kile. Kama nataka niwe na radhi naye kama shemeji, basi abadilike.
Da, astaghfirullah. Mpaka muda huu kijana wangu naona upo katika hasara kubwa sana. Pole sana kijana. Huo sio ustaarabu na sio mwenendo mzuri wa Mwenyezi Mungu. Pole sana.
Mzee wangu hiyo unachekesha sana. Hivi unashangaa unyepo katika friji? Na kuuliza unashangaa unyepo katika friji? Wewe hata mimi nimepata hasara. Wakati Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema katika kitabu chake tukufu, inna lisana la fi khusr. Hakika mwanadamu ameumbwa katika hasara. Sasa mzee wangu unashangaa amekuwa katika hasara. Unashangaa kabisa familia yangu imekuwa katika hasara. Wewe mzee wangu uko wapi kwani? Alafu nyinyi wazee ndio mnazingua. Nyinyi mashauri siku hizi ndio mnazingua.
Kijana wangu, astaghfirullah alazim wa bihamdihi. Pole sana. Lakini sitoacha kukwambia. Ama kwa sababu ni jukumu langu mimi la kukwambia mtu kama wewe na mtu mwingine mtu mwingine. Ni kweli Mwenyezi Mungu amesema kwamba binadamu yupo katika hasara. Halina ubishi. Lakini hakuishia hapo tu Mwenyezi Mungu. Akafafanua wazi kabisa kwamba illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bil haqq watawasau bis sabri. Basi ukiwa katika kundi hili la watenda haki mkafanya subira, wewe hupo katika hasara. Kwa hiyo vua kwamba unafanya fujo, vurugu katika mimi nipo katika hasara. Hapana, amevua. Kuna watu wako katika hasara kama wewe, kwa hali kama hii upo katika hasara, lakini ukijivua katika uovu na machafu, Basi unakuwa mtu mwema. Kwa hiyo ni kweli amesema Mungu katika hasara binadamu, lakini si kila binadamu katika hasara. Hii ni onyo. Ila alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bil haqq watawasau bis sabr, basi wewe unakuwa na salama na amani katika dunia na akhera.
Yaani mzee wangu hujakosea kusema sisi Mwenyezi Mungu ametuamuru kuhusiana mambo ya dini tutaenda peponi. Ila unachokosea shehe wangu, yaani nyinyi mashehe siku hizi, kipindi cha kawaida sisi mkiona masela mabalia wa nchi kavu, wazee wa mikwaruzo tunapuuza mtaani wala mtuambie habari za dini. Ikifika mwezi wa Ramadhani ndio kitu ninachopinga mimi. Yaani kwa nini meza ya kawaida nyinyi hamhubiri dini? Huu mwezi wa Ramadhani kwani una nini mpaka uhubiri dini? Umeelewa hapo? Kwa sababu hata ukiangalia Sheikh hala hajimtulia. Yeye aswali Ijumaa mpaka Ijumaa, wala aswali Ramadhani mpaka Ramadhani, wala Sukuu mpaka Sukuu. Vile vile Sheikh Ndombwae, walimu mkubwa, swala zake swala tano kila siku anaswali. Ninachokipinga mimi, sipingi maandiko wala kitabu, wala sipingi dini ya Kiislamu. Ninachopinga mimi, nyinyi mashehe siku hizi mnatuzingua. Sasa kwa nini mtuzingue? Kwa nini mnapigapisha dini?
Kijana wangu, nakushukuru sana. Sehemu kubwa uliyozungumza ni kweli. Wapo watu wao Ijumaa mpaka Ijumaa, somo mpaka saumu, Idi mpaka Idi. Uko sawa sana. Lakini si utaratibu mzuri. Niko pale pale. Nakusihi nafsi yako, pia naisi nafsi yangu, tuswali swala tano. Sawa kijana?
Wangu na imani unajizimba data. Sasa sisi mabalia wa nchi kavu tutakuachia wifi. Sisi wazee wa mikwaruzo. Sasa mzee wangu, kabla hujafika mbali, sitaki nikufanya ukwaruzo wangu hapa mtaani. Raia wote wakaona wazee wa mikwaruzo, wazee wa mibonyezo, wamenibonyeza, wamebonyeza usazi, wamebonyeza shehe. Hizo habari zako za dini, tafuta kumpa dini. Ila sio mimi. Si mabalia wa nchi kavu mwanangu. Muda huu mimi nenda katika muda wa ibada. Wewe mzee vipi wewe? Oya, tusizinguane ujue.
Najiuliza nayopitia, hivi ni ndoto au yamekukusudia? Mikasa mikosi unaona sio bure, unaanza kufikiri umefanywa msukure.
Mwalimu bado mtoto eh?
Mimi mtoto? Kabisa unanitamia mtoto?
Maepe, maepe, oh maepe, oh maepe.
Tena haiji tu. Kitu ambacho kinakuja. Yaani niseme sijui ndevu tu wanaume.
Yani wamejaa ujasiri uso na kifani, wakisha kuweka tageti uko matatani.
Huu si utafutaji bali ni upoteaji. Niko pale pale.
Ni heri hata mnyama ukikutana utapona, ila wao ni kiama wakija utakiona. Huo ubinadamu unaosema sema, cha kwanza nikwambie kwa huo hakuna.
Yaani mtu akipotea kidogo tu ushirikina.
Maepe, maepe, oh maepe,
Akipotea tu ushirikina. Unamjua mshirikina?
Wanakuogopa kisa wewe uchawi wako eh?
oh maepe.
Basi nikwambie, mimi kama mimi sikuogopi na wewe uchawi wako.
Yani wamejaa ujasiri uso na kifani, wakisha kuweka tageti uko matatani.
Yaani mimi hapo naona ana nyingi wote naonichezea mimi. Sijui unasema sijui maepe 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 au viepe.
Maepe,
Hivi wewe uchawi unaujua wewe? Ushawahi kuona uchawi siku moja wewe?
Dada, niko nakwambia raha raha, sio pagumu.
oh maepe, oh maepe. Najiuliza nayopitia, hivi ni ndoto au yamekukusudia?
Wewe!
Mikasa mikosi unaona sio bure, unaanza kufikiri umefanywa
Mkuu anakusubiri huko.
Asamehewi mtu hapa, adhabu iko pale pale.
msukure.
Ukishamsamehe huyu atajenga mazoea.
Mkuu, umeona kazi yangu hiyo niloifanya? Au hujafurahia na kazi yangu?
Wewe kimya! Chukua embe ulipachike pale.
Maepe, maepe, oh maepe, oh maepe. Yani wamejaa ujasiri uso na kifani, wakisha kuweka tageti uko matatani.
Wewe vipi? Mbona unanirudia sasa hivi asubuhi tena ukiwa uko mgongoni na ukaja unaanza kama
Ni heri hata mnyama ukikutana utapona, ila wao ni kiama wakija utakiona. Huo ubinadamu unaosema sema, cha kwanza nikwambie kwa huo hakuna.
Jamani, samani kuuliza sio ujinga. Hivi ndio salamu gani hii mnaosalimiana? Maana nimetembea mikoa yote sijaona salamu hii hapa.
We, usinifundishe kazi.
Lakini cha ajabu wewe unaonekana tu uko vizuri, yani uko offline kabisa. Na hivi sio kawaida yako. Si kwa muonekano wako ambao uko nao saizi. Kuna shida gani ndugu yangu?